Tanzania imetajwa kuwa kinara kwenye masuala ya fedha barani Afrika. Hii ni kwa mujibu wa ripoti ya viashiria vya masoko ya fedha ya Absa AFMI ya mwaka 2024 imeitaja Tanzania kupanda kutoka alama 50 hadi 52. Kutokana na mafanikio hayo, Tanzania imeshika nafasi ya 12 miongoni mwa mataifa 29 yaliyofanyiwa tathmini barani Afrika. AFMI ni ripoti ya matokeo ya kupima maendeleo ya sekta ya fedha katika nchi za Afrika ambayo hutathmini vigezo sita. Vigezo hivyo ni pamoja na kuenea kwa soko, upatikanaji wa fedha za kigeni, uwazi kwenye soko na kanuni, maendeleo ya mifuko ya pensheni, mazingira ya uchumi ngazi ya kitaifa na kutekelezeka kwa makubaliano ya kifedha. Akizungumza kwenye uzinduzi wa ripoti ya AFMI 2024 jijini Dar es Salaam, Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania BOT Emmanuel Tutuba amesema mafanikio yaliyobainishwa katika ripoti hiyo ni ushahidi wa juhudi za ushirika miongoni mwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Benki Kuu ya Tanzania na washirika wa soko la fedha katika kuboresha masoko hayo. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, miongoni mwa maeneo ambayo Tanzania imeonyesha kupiga hatua ni upatikanaji wa fedha za kigeni ikipanda kutoka alama 53 hadi alama 60. Matokeo hayo yamechangiwa na BOT kuchapisha miiko ya utendaji katika soko la fedha za kigeni, miongoni mwa benki ikiingiza kanuni 52 kati ya 55 zinazotambuliwa kimataifa. Eneo la pili lililoipandisha hadhi Tanzania ni uwazi katika mazingira ya uchumi ngazi ya kitaifa. Katika hilo, Tanzania imepanda kutoka alama 80 hadi 85 ikichagizwa na uwazi, ikiwemo umma kuruhusiwa kufahamu ratiba ya mkutano wa sera ya fedha, mfumuko mdogo wa bei na kupungua kwa uwiano wa mikopo chechefu kwenye kampuni za kibiashara. Eneo la tatu ni uwezo wa soko la fedha kufikia watu wengi zaidi, na maendeleo katika hilo yanatokana na kutolewa kwa dhamana za makampuni zenye thamani ya dola za Marekani milioni 300 na kuzinduliwa kwa huduma za kifedha. Haya yote yametokea ikiwa ni matokeo ya uongozi thabiti wa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni Bi Mkubwa Tanzania na Bi Mkubwa yuko kazini.